Ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Aha. Bwana ikaa hapa, asiwe anakishusha kiti chini. Anayokalia kiti hichi asiwe anakishusha, akae tu, kwa sababu ameamua mwenye kukalia basi akae, lakini asiwe anakishusha. Sawa Sheikh Said, wewe kalia tu, sio unakishusha chini. Nani anakalia kiti hiki? Nitawaambia ubaya wa kukalia kiti cha mwalimu au cha baba au cha yoyote anayekuongoza. Sehemu yake usikae. Umeelewa babu? Ukiona hapa anapenda kukaa mzee wangu hapa, au hapa anapenda kulala hapa kwenye kiti au kitanda, mpaka akwambie mwenyewe kaa. Inawezekana sijawaambia. Hata sehemu ambayo anaokaa mkubwa wako. Kuna mambo mengi nyie watu wa siku hizi hamjui. Upo eh? Mpaka kwambia kaa hapa kidogo, lala hapa kidogo. Ikiwa maskani, ndani, chumbani kwake. Moja katika vitu wanakwambia ni utovu wa nidhamu na adabu. Hapa anakaa mwalimu wako usikae. Anakaa baba usikae. Anakaa mlezi mzazi usikae, wala usilalie sehemu ile pale. Umeelewa wanangu wa kisasa? Wanangu wa kisasa mmeelewa? Lakini watu wa kisasa bwana. Kwani kisasa mzee huyu kazaliwa wapi? Morogoro, Kisiju. Kwa sehemu ambayo unaona hapa mzee wangu anajipumzisha hapa, wewe usijipumzishe pale. Mpaka akamwambia lala hapa kidogo. Kuna vitu vingi. Kikubwa hicho kuonyesha kwamba wewe usipofanya hivyo, usipoogopa hilo, iko siku utakuwa umelala sehemu mbaya zaidi. Sijui inaeleweka hiyo? Mzee Umar umeelewa? Basi nafikiri imeeleweka. Pale anapokaa kaa mzee pale usikae, kwa sababu inakwenda kidogo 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 kidogo, utakwenda kukaa mbali zaidi. Imeeleweka jamani? Sheikh Sultan umeelewa? Mpaka kwamba hebu pumzika hapa kidogo, lala hapa kidogo. Lakini yeye akiinuka nao kikaa pale kwenye kochi lake au kwenye kiti chake, iko siku utaonekana umekaa katika paja lake. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa msifanye hivyo. Umeelewa Sheikh Amin? Kuna raha zake mwenyewe, unaona nimekaa hapa, Sheikh alikaa hapa, ngoja na mimi nikae. Wakati mwingine vita vyake yeye ni vikubwa kuliko wewe. Yeye Mungu amempa uwezo wa kwenda navyo, wewe huwezi. Utakutana na makofi ya pale. Utakutana na mizuka ya pale. Lazima tuseme ukweli. Vita vyake na mishale anayopigwa yeye ni mikubwa ya kikubwa. Wewe unakaa kitoto pale, unapona? Lakini ndo watoto wa kisasa nyie bwana. Hapo mtaanzisha mjadala. Msianzishe mjadala. Sasa tulikuwa tunaona kabisa hapa alikuwa anakaa shekhe. Hata kupita anapita huko. Yupo hayupo? Siamini. So mwenyewe unakaa una chati pale katika kiti changu. Mwenzio anapigwa makombora kutoka huko. Ukikaa wewe unayaweza? Kuna kufa na kuhaliki. Tahaliki pale wewe usikae. Haya. Tumeanza na darasa hiyo kama mtaihifadhi. Leo mlango gani? Kitabu libasi, chuo cha mavazi. Chuo hiki mlango wa kwanza, mlango wake wa kwanza katika chuo hichi, babu istihbabi thawbil abyadhi, Mlango wa usuna wa kuvaa vazi jeupe. Wajawazi al-ahmari, na kujuzu kuvaa vazi jekundu. Wal akhdari, na kujuzu kuvaa vazi la kijani. Wal asfari wal aswadi, na kujuzu kuvaa vazi la njano na jeusi. Wajawazihi, na kujuzu kwake kuvaa min qutunin, vazi lililotengenezwa kutokana na pamba, wa katani, na katani, wa sha'rin, na manyoya, manyoya, sawa eh? Wa sufin, na sufi, wa ghairiha, na isiyokuwa matirio hayo, illa alharira, isipokuwa hariri. Sawa eh? Kimeleka kichwa cha habari ndio kinaeleza hapo. Kumbe masomo yote tutakayosoma tunasoma hiyo. Sunna kuvaa nguo nyeupe na nyekundu, ya kijani, ya njano, nyeusi, na ni sunna kuvaa nguo ya kotoni, ndio pamba na katani, sawa, na manyoya na sufi. Nini tofauti ya manyoya na sufi? Manyoya ni wanyama, sawa eh? Kama vile mbuzi na manyoya kama yale, sawa eh? Asuf namna mbili. Kuna wanyama kama vile kondoo, unaona manyoya ya kondoo ndio yale ya mbuzi, sasa yale waita sufi. Lakini kuna sufi inayotokana na miti, sawa eh? Sufi inayotokana na miti. Qala Allahu Ta'ala, ya bani Adama, enyi wanadamu, qad anzalna alaikum libasan, tumewateremshia mavazi, yuwari sawatikum, yanayoficha tupu zenu. Sawa, yanayoficha, karibuni, yanayoficha tupu zenu. Usigia kai pale bwana, kai gemea. Sawa sawa, yanayoficha. Kuna sawa na aura. Hapa Mwenyezi Mungu ametamka sawa moja kwa moja, sawatun, sau, alafu kuna aura, vitu viwili tofauti eh? Lakini vyote ni aibu. Aura ni aibu na sawa pia ni nini? Aibu. Aura ni yale yaliyotajwa katika fiqh, ma baina surra, sehemu ile inaitwa nini? Kutoka sehemu iliyokuwa kati ya kitovu na magoti, sehemu hiyo inaitwa aura. Kwa hiyo mwanamme ni aibu kuonyesha ma baina surrati, ile ule ndio unaitwa uchi. Nini? Uchi ni ma baina kitovu na magoti, ule ndio unaitwa uchi. Niha illa alwajh, mwili wake wote mwanamke ni uchi isipokuwa uso wake na viganja. Hapo tunazungumzia nini? Uchi. Kiarabu unaitwa aura. Alafu kuna sawa. Sawa sasa ndo zile nyeti zenyewe, zile zinaitwa sawa. Wewe usilale huko na usiegemee ukuta huko, utasimama mpaka wiki ijayo. Mmenielewa wanangu? Kwa hiyo kuna sawa na aura. Watu wengi wanatatizika juu ya hili. Kwa hiyo kuna kutembea uchi na kuna kutembea tupu.
Sawa? Kutembea uchi ni kutositiri hayo maeneo yanayoitwa aura. Na kutembea tupu ndio huna chochote mpaka nyetini kule lele lele. Msalie Mtume Muhammad. Wakati tunasomeshana tuweke wazi hivi, eh? Kama wewe unatembea uchi, maana yake wewe umevaa kipensi. Yule anayevaa kipensi mwenyewe ndo anaona uzungu. Sawa? Na bahati mbaya sasa hivi ya subhanallah, mambo yamebadilika. Al-aqib ala ras, juu chini. Kizuri kinakuwa kibaya, kibaya tunakuwa kizuri. Eti ni maendeleo kutembea uchi. Ni mtu akitembea uchi ndo anasema kanaendelea. Basi ingekuwa ng'ombe, mbwa, punda, wale ndo watu wa kwanza maendeleo. Kwa sababu wale wanakwenda, sio maendeleo kutembea uchi. Mtoto wa kiume funika kitovu chako mpaka chini ya magoti yako, ndio umekosa. Lakini ukiweza jipige gubi gubi, pendeza kuanzia kichwani kwako, mabega yako mpaka chini. Vaa, unatuonyesha miundi yako nini. Mwenyezi Mungu hapa Adama. Umeona asemi ya ayuhal mu'minuna, anaongea na nani? Na watoto wa Adamu wote, binadamu wote. Watoto wa Adamu wote, enyi wanadamu nyinyi. Qad anzalna alaikum libasa, tumewateremshia mavazi. Vaeni nyinyi watoto wa Adamu, msitembei uchi wala msitembei tupu. Mavazi ambayo yuwari sawatikum, yanaficha tupu zenu, warishan, na mapambo. Umeelewa eh? Mwanadamu anatakiwa afiche nani zake na ajipambe, ndo maana ya hii. Mungu anamtaka mwanadamu afiche sehemu zake za siri, sawa, na ajipambe. Kujipamba ni maagizo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, sio kujidai. Kujipamba, umeelewa eh? Kutokelezea, kulipuka, maneno ya mjini kuna kutokelezea na kukasirika. Hizo zote hizo ni vinaya za kujipamba. Au unafanya kinyume nyume, kuchafuka, sawa. Lakini siku hizi dunia bwana imekuwa ya ovyo kabisa, watu wapendi kunini kutoka bring bring. Sisi wazee wetu tuliwaona huko zamani watu walikuwa wanapendeza bwana, wakivaa ya subhanallah, wanapendeza. Akikutokea hivi unapenda kumuona tu, yani anachukua time zako wewe kumwangalia yeye tu mpaka anapotea yani hivi, na hata akipotea anabaki katika akili na macho yako, unaona ile kanzu yake na koti lake, ana mkwaju kashika, viatu na wanapita. Mnavaa ovyo ovyo bwana. Mimi sipendi kusema kweli. Umaridadi ni kitu ambacho Mungu anakitaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekihimiza. Vaa vizuri, na kofia ya ovyo ovyo unaniudhi. Hiyo hiyo moja, lakini ifue vizuri, ikunje vizuri. Omari Bago, hebu kunja vizuri kofia yako. Umeelewa eh? Nakuja kofia huku imeelekea hivi, peke yake inakuvuruga vuruga. Sawa eh? Tengeza vizuri, muonekano mzuri. Muona kama hiyo kanzu yako hapo, aifunge mpaka juu. Inacho kifungo? Kama haina nitakusamee. Kesho ufunge, yani unatoka kabisa mfungo. Umeona? Sawa? Unatoka shingo tunaona makoromelo yako. Funga hiyo bwana wewe kinani chako hicho. Tuko darasani hapa. Kuwa maridadi. Sawa eh? Unatoka mbele za watu, watu baada ya kukusikiliza unawashughulisha. Na hiyo kuna kukusikiliza na Unawashughulisha bwana, kola limekaa hivi, unatushughulisha sisi. Namna ya kifurufuru. Umeona kutoka hapo najisikiaje? Afya kabisa. Ehe. Uislamu hamna dini inayofundisha mavazi bwana. Hii dini yetu. Na maneno ni ya Mungu. Ya bani Adama qad anzalna, tumewateremshia. Alaikum, tumewateremshieni libasan, mavazi, yuwari sawatikum, yanaoficha tupu zenu, warishan, na mapambo. Walibasu taqwa, lakini vazi la ucha Mungu, dhalika khairu, hilo ni bora zaidi. Anamaanisha nini? Vaa utakavyovaa, pendeza utakavyo, lakini kama huna takwa, we uko uchi na huna muonekano.
Pendeza.
Ndio walibasu taqwa khair. Pendezeni, lakini khair ni mcha Mungu. Na uzuri wake ukiwa mcha Mungu sana, hata kama umevaa vibaya unaonekana umependeza. Man lam yalbas thiyaban taqallaba uryanan wa in kana kasia au walau kana. Imam Shafi anasema wa man lam yalbas thiyaban min at-taqwa, na yule ambaye hajavaa vazi la ucha Mungu, taqallaba uryanan, anageuka kuwa yuko uchi, wa in kana kasia, ijapokuwa amevaa. Kwa hiyo ukivaa vazi la ucha Mungu umevaa vazi bora. Usipovaa vazi la ucha Mungu ndo hata ukipiga mkanda nje wewe bado tunakuchora chini kabisa. Malaya huyo anakuja tu. Tunamtaja malaya. Tumsalie Mtume Muhammad. Inaeleweka? Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Kanenaje? Waja'ala lakum sarabila, na akakuwekeni mavazi, ndio Taqikumul harra, yanayowakinga na joto. Wasarabila, na mavazi mengine, taqikum ba'sakum, yanayokukingeni na vita vyenu. Umeona hapa Mwenyezi Mungu anaongea na sayansi kubwa sana. Qur'ani bwana ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala cha hakika. Sisi tukiona joto tunafanyaje? Wewe asimama sasa katikati. Maana kwanza umeegemea huyo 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 nyuma yako. Simama yake. Wewe maana umestarehe kama uko slipway. Haya. Hiyo imo hiyo. Sawa sawa. Mtu anavaa wakati gani? Wa joto au wakati wa baridi? Wakati wa baridi ndo anajifanyaje? Hebu iangalie aya hapo, Mungu anasemaje?
Amejaa mavazi ya joto pia.
Amekufanyieni mavazi yanayokukingeni na nini?
Na joto.
Hamna baridi hapo. Hapo kataja joto. Sawa? Maana yake nini? Kwanza pia unaambiwa hata wakati wa joto hutakiwi utembee uchi. Leo kuna ile summer time, kuna winter, na ikifika summer ni ule wakati wa joto. Angalia Ulaya huko watu wanavyotembea wanyama huo uchi kabisa. Hapana. Hapana. Maana ya kwanza ya ndani kabisa ni kwamba hata lile joto kali pia unatakiwa uvae. Joto likikutana moja kwa moja na mwili lina athiri. Jua hili likikupatana moja kwa moja na mwili wako linafanya lifunike jua na nguo. Hiyo moja. Sawa sawa? Ya pili ndio sasa wewe unakwenda na kwenda na mazingira. Wakati wa baridi vaa nguo za, na wakati wa joto vaa nguo za. Lakini ya kwanza usiruhusu joto lipate mwili wako.
Joto linalosababishwa na jua. Si kweli kama wanavyotuonyesha huko sasa kwamba eti wakati wa joto ndo tutembee uchi. Sasa ni summer time, tuna nguo za summer time, vivazi yani mtu ajisemea mzee mmoja anakwambia watu wa siku hizi bwana hatari sana. Zamani mtu ukitaka uone kalio lake unamwambia vua nguo. Lakini siku hizi ukitaka kuona nguo unamwambia fungua kalio. Geuka hivi. Unacheka sana Zakaria, umeelewa? Chitu. Hata mavazi yanayofanywa sasa hivi utakuta mavazi mtu kavaa lakini yuko uriani, kwa sababu ile nguo imemshika mwili wote. Yaani unamchora kabisa. Kweli ana kitambaa juu lakini unaona kila kitu. Hapana, bado uko uchi. Vaa nguo pana isiyoonyesha, maanake lengo la vazi ni kusitiri. Sasa umevaa nguo sha, yani imekuchonga vile vile, kama umeweka ngozi nyingine tu juu, lakini bado unaonekana. Umeelewa vizuri? Funika funika. Wengine wanaume akiwa ameumbwa vibaya anatokea kwa sababu huyu mama yake nini? Sawa? Jitengeze kidogo, tafuta nguo inayokuzidi wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana kanzu, kwa sababu kanzu haikuchori. Sawa? Lakini hiyo kanzu hakikisha pia ndani Hussein pita. Ala. Huyu ana jambo lake. Karibu Sheikh Hussein, jazakallahu khair. Nakupenda sana. Tunatoka kwa mweke mbele hapo. Si man sana ilaikum maarufa fa ila mtajidu ma tukafiunahu bihi, basi mwekeni VIP hapo mbele. Karibu bwanangu bwana. Sawa? Kwa hiyo hata kanzu hakikisha unaichundia vitu ndani, isiwe kanzu tupu. Kanzu itilie boxer. Sawa? Itilie kikoi au singlendi iweke juu, alafu iweke na suruali. Kwa sababu ubaya wake nayo usipoitilia vitu hivyo, ukija hivi upepo ukikupiga tunakuona wote. Wala la haula wala quwwata illa billah. Shehe naye hawakwambii, lakini ushawaharibu, yani ushawashughulisha kwa lugha yangu ile ya mwanzo. Usitushughulishe na kanzu yako. Tunachotakiwa sisi tusionyeshe maungo. Usionyeshe maungo. Umeona kanzu anazovaa Zuberi zile nazikubali sana. Sawa eh? So anavaa kanzu kichubango. Lugha hiyo mnaijua? Pipe. Salu ala nabi. Ehe. Kwa hiyo nguo hata wakati wa joto pia uvae. Ndio aya hii inatufundisha. Haimaanishi eti uvae wakati wa baridi tu. Lakini wakati wa joto utembee kidhungu. La. Sawa? Unaweza kutofautisha. Wakati wa baridi ukavaa nguo yenye uzito wa kukukinga na lile baridi, na wakati wa joto ukavaa nguo nyepesi. Sawa? Lakini wepesi wenyewe usio shafafu. Kuna wepesi shafafu. Shafafu ni ule transparent. Umevaa nguo kama ukuvaa kioo, tunaona kilichomo ndani. Ile ni nguo inaitwa shafafu. Usivae nguo shafafu inayoakisi ndani. Vaa nguo nyepesi ambayo pia inayokuziba ndani. Umenielewa? Huo ndio Uislamu watoto wangu wa kisasa. Mbele
Hiyo sarabila taqikum ba'sa.
na mavazi yanayokingeni na vita vyenu, diri hizo, zile bullet proof, kwamba Mwenyezi Mungu anaruhusu wakati wa vita pia kuvaa mavazi ya kivita. Sawa? Maguo ya vita yale. Msimuangalie ile Osman Bey, Unaona yale mavazi yao yale. Unalipiga panga linaishia katika juba. Alikutani na mwili. Ndio sarabili zile.
Sawa. Almuradi, haya inatuambia tuendeni na mazingira. Uislamu ni dini inayokuonyesha unaenda na mazingira, mabadiliko ya hali. Haipo tu kama tajamudi, la. Sasa upo katika mazingira gani, nenda hivi hivi, lakini ile murua yako, murua wako ubaki, usiruhusu ukabadilisha murua wako kwa mabadiliko ya hali ya hewa na mazingira. Sawa? Popote utakapokuwa we murua uweke mbele, kupitia maneno yako, kupitia mavazi yako, kupitia appearance yako, yani muonekano wako. Mazingira yasikuchukue yakaharibu murua wako. Sawa? Kuna baadhi ya watu nawaona kuna sehemu fulani akiwepo, basi hapo sehemu nyingine anatembea kivingi vingine. Basi hata ukialikwa kwenye party hizo hizo, nenda na kanzu yako wewe sasa. Labda yale mapati au mitoko anakuambia vazi huku ni sasa, utasema vazi hilo mimi Uislamu linaruhusu. Maana kuna mapati siku hizi watu huku waje na chupi tu kwenye kadi unaandikiwa bikini only chini. Ile kadi inayotoa mwaliko na tarehe hapo chini inatia ile HB inaitwa NB, NB not only, bikini only. Alafu nyingine mje wawili wawili. Sasa wawili wawili, hata kama una mume utamtafuta Na hata kama una mke yale mambo yasikubabaisheni. Unatizama huko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu mawadhi'a tuhami, jichungeni na sehemu za tuhuma. Sehemu unaalikwa kikao ba kikao, lakini wapi? Na wewe unahudhuria. Tumesema hapo umejitafutia mwenyewe, hapo umejitafutia. Tukikupiga picha hapa usianze hapa kilikuwa kikao cha harusi, ndio ba shubha hizo, sawa. Wamanitaka shubhati faqad istabra lidinihi waman waqa'a fi shubhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla alhima yushiku an. Kumbe hadithi hiyo mnaijua. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ukisoma kitu kama hicho unataka uishi nacho, unasalimika, ndio unakwenda na upepo unavyotaka, sio? Haya. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na imepoka hadithi kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ilbasu min thiyabikumul bayadha, vaeni katika mavazi yenu meupe, vaeni katika mavazi yenu meupe. Fa innaha, kwani hakika mavazi yenu meupe, min khairi thiyabikum, ni katika bora ya mavazi yenu. Wakafinu fiha mautakum, na wakafinini katika mavazi hayo meupe maiti wenu. Wakafinini, leo hapa neno limekuja wazi, kukafini ni kuvisha. Ile nguo anayovishwa maiti inaitwa nini? Kafan. Kiswahili inaitwa Sunderland, sanda. Tumeelewana? Inaitwa sanda. Inaitwa ile nguo inaitwa sanda, ndo kafan. Kile kitendo chenyewe kama hapo kimekuja kwa mubalagha, wakafinu, kafana yukafinu, kwa sababu fi'li hii asili yake ni lazim, ili tuitie katika utaadia tuifanyie moja katika vitu vitatu mpaka vinne, sawa? Ndio hiyo bilhamzi watadhifi wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghairahu addi. Kwa hiyo kukafini ni kuvisha maiti, sio kukamua tumbo, sawa? Imeeleweka Waswahili? Hapa sio naenda kumkafini maiti, na hivyo kuja kumkafini maana yake kumkamua maiti. Bwana hicho
Wasabirishaji
Kwa hiyo kafin. Kwa sababu ile shada. Hicho ni Kiarabu, sio Kiarabu. Hicho ni Kiarabu chako. Sio ndaka Kiarabu, sio Kiarabu. Mmenielewa wanangu wa kisasa? Kwa hiyo kukafini maana yake ni kufanyaje? Kuvisha. Umeelewa Hussein? Kukafini ni kuvisha. Mimi inaniudhi sana ile wanaofanya tu kukafini, maana yake kukamua. Wanakamua watu maiti. Niliwahi kuhudhuria mimi uoshaji mmoja, tena kijitoto kidogo ndo kinaoshwa. Basi huyo muoshaji mzee anapanda juu ya tumbo la mtoto, naambia babu, kala nini huyu? Yaani mpaka nasikia sauti ya yule inatoka mdomoni yule marehemu. Kwa sababu si upepo. Naambia mzee, umpata wapi vitu hivi? Acha tu mkafini. Kwa mpaka leo haijanitoka. Suna ni kupitisha mkono wako juu ya tumbo lake kwa wepesi. Si mmesoma katika vitabu? Unapitisha tu. Sio? Wewe ukifanya hivyo unaweza hata ukiwa hai. Taratibu tu. Tena mara tatu tu. Kufanyaje? Na sababu yake ni kwamba sisi baada hapa huyu tutambeba. Sio wakati tunambeba vitu vivaje? Na mtu akishakufa kila kitu chake kinakuwa kiko laini, kiko wazi. Milango yote iko wazi. Kwa sababu roho imetoka, si ndio? Kwa tunapitisha tu laala kutoa vile lake. Nimeona nijaze neno ile hapa. Mnaelewa nyie mnaoshana kizamani huko. Kuoshana tunafundishana humu, sio huko. Kwa unapitisha mkono wako katika tumbo lake, tena wakati huo umemsimamisha hivi kidogo. Sababu ukifanya vinatoka, sio umemlaza. Umeelewa? Jitahadharini, utakuja watu watawakafini matumbo. Haya. Kwa hiyo wakafinu fiha mautakum, na wakafinini katika mavazi yenu meupe maiti wenu, kuonyesha kwamba suna ni kuvaa kama mlivyovaa nyie. Nguo gani hizo? Nyeupe, hai na maiti. Mkiwa hai vaeni meupe, ikiwa mmekufa mtuwavishe meupe. Sawa? Lakini haimaanishi kwamba rangi nyingine ni haram, lakini bora ya mavazi kasema Mtume rangi nyeupe. Sawa? Lakini kama tunavyoona huko mbele na mwenyewe alivaa rangi mbali mbali. Haya. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Samurata radhiyallahu anhu, na imepoka hadithi nyingine kutoka kwa Samura, Mwenyezi Mungu amwelee radhi. Qala, amesema Samura, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilbasu min thiyabikumul bayadha, vaeni katika mavazi yenu meupe. Fa innaha atharu, kwani hakika hayo ni tahara zaidi kwa muonekano, wa atyabu, na ni mazuri zaidi kwa muonekano. Sawa eh? Wakafinu fiha mautakum, sawa eh? Na wakafinini katika mavazi hayo mauti wenu. Hapa atharu manake ni usafi. Nguo nyeupe inaonyesha mtu huyu ni nani? Msafi. Na haikuchukui muda kuibadilisha, unakwenda katika nguo nyingi, sababu haitaki kitu kimechafuka. Mchuzi. Mchuzi katika nguo nyeupe unaonekana haraka kuliko hiyo kanzu aliyovaa mzee Doto hapo. Unakuwa ndani kwa ndani tu. Sawa eh? Au kanzu aliyovaa Shebago. Na ukiona kama vile unajua leo vita. Sawa? Kwa hiyo atharu matakatifu kwa wa atyabu mazuri kwa wakafinu fiha mautakum. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim wa qala hadithun sahihun. Wa anil Bara'i radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam marbu'an, mrefu wa wastani. Hapa sasa Al-Bara ibn Azib anatufahamisha umbile la nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mrefu wa wastani. Alikuwa ni mrefu lakini sio mrefu Kuja tuangalia. Yani mrefu kama hivi mimi. Msalimu Mtume Muhammad. Mrefu wa wastani. Jamani, kumbe walioanza kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam maumbile yao ni nani? Maumbile yake ni nani? Maswahaba, sio sisi watu wa Maulidi. Kaisha msikia Mtume sasa, mnaenda mnamsifu mwanamume mwenzenu. Waanze kugombana na kina Bara. Sio sisi, mnatuonea. Swahaba huyu sasa alikuwa Mtume marbuan, mrefu wa wastani. Yaani Mtume hakuwa mrefu unju wala hakuwa mfupi toleo la mwisho. Alikuwa ana kimo cha wastani lakini chenye kumili kwenye urefu, chenye kumili kwenda kwenye urefu. Hakuwa mnene wa kuchusha wala hakuwa mwembamba kama mbu. Vyote vibaya vile, mwembamba kabisa kama yule mwanangu wale. Yaani mpaka akikugusa unaumia. Hakuwa vile. Na hakuwa mnene wa kuona oho. Alikuwa akiutengeneza mwili wake, akimaintain. Sawa? Ndio sunna. Na kuna maana gani ya kujua hivi Sheikh Umar? Hizi ni durusi. Kuna watu wenye ilmu ya maumbile wanakuambia kabisa mtu mwenye kimo kama hichi tabia zake ni 1 2 2 2 3. Mwenye kimo hichi, tukikaa sana na nyinyi na mimi mkiwa hamna haraka ya kukimbilia huko mtayasoma yote. Miongoni mwa vitu tulivyofundishwa na wazee wetu, mpaka macho ya mtu ukiyatizama hivi unajua huyu jeuri, huyu mwizi, huyu mjivuni, huyu mnyegenyege. Yaani ukimtizama tu hivi macho yake. La tasalil mar'a an khalaiqi fi wajhi shahidun min al khabar. Usimuulize mtu tabia zake. Fi wajhi shahidun, uso wake unakushuhudia habari zake. Mimi kwa taaluma nilokuwa nao nikikutizama tu, hata uniongope vipi, najua mimi nasoma namba na kodi zangu na kutizama, amini hapa shughuli imeisha. Hapo ndo hujasema hapo. Ukianza kusema na hesabu maneno yako 1 2 3, nikichanganya huyu ananitapeli. Na wasina haraka na kusikiliza, tuende mpaka mwisho. Ndio juzi mtu mmoja anataka nipigia simu, wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ile sauti yake sasa napigwa. Mimi sijui mtu wa wapi wapi, anataja mtandao mmoja wa simu. Nikamwambia karibu bwana mhudumu, akanielekeza sijui hela sijui nini, tumekwenda. Mimi nakwenda kila anachonielekeza mpaka akafika pahala, sasa hapo itabidi ubonyeze nyota. Nikamwambia oho, bahati mbaya mzee, sasa simu yangu mimi hii ya ajabu haina nyota, ina mwezi. Alinitukana, Mungu amrahamu. Yaani kitendo cha kumwambia simu yangu mimi sasa ya ajabu haina nyota, ina mwezi huku, ni ufanyaje huu mwezi? Ai ai ai. Yeye alikuwa anafikiri mimi boy, kumbe alivyoanza tukajua huyu wangu huyu leo. Mwingine juzi kanipigia simu, niko hapo ofisini, anajifanya yeye ndio mkuu wa kanisa moja kubwa sana. Unasemaje? Salama. Alivyoanza tu na mimi niambie baba, unajua wale wa viongozi wa Kikristo na waita. Akafurahi sana kuna mambo mazuri. Sasa bwana, mimi niko wapi sijui uko wapi ulipo? Nairobi uko. Haya, niambie babangu. Kuna ndugu yetu mmoja wa Kikristo lakini kasilimu. Amesilimu. Lakini amekufa. Sawa bwana, baada ya kufa wapi upo? Huko kataja Zingiziwa kunaitwa Chanika Zingiziwa. Sasa lakini hao viongozi wake hawajamzika tangu kafa, tangu juzi mpaka leo hawajamzika bado. Ndio nataka nijue kwa nini hawajamzika muumini wao. Kwa hiyo naona nikupigie shehe wa mkoa ili uulizie hilo jambo. Nikamwambia nipe namba ya huyo alioshika huo msiba huko. Una kalamu hapo? Nikamwambia ninayo, andika. Akaniandikia namba, ninayo mpaka leo. Anaitwa nani? Akanitajia jina lake. Nikamwambia, kwa hiyo muulizie. Nikakata simu nikampigia wewe bwege wa huko. Bwege huyu nikaachana naye. Halo, basi kupokea tu. Nani? Nikamwambia mimi naitwa Walid Alhad. Oh, shekhe wangu, shehe wa mkoa. Da, vipi huko?
Ilikuwa mimi si ndio nimuulize vipi? Ah, tumefiwa. Nikaona tayari ana akili. Kafa nani? Hivi na hivi sijui. Sasa mbona mshazika? Hatujazika. Tuna matatizo ya sanda. Bei gani? 76,000. Nikamwambia sasa mko kata gani wewe huko? Hapo ndo nipomuonyesha mimi nina akili kuliko vitabu. Tuko Chanika kata ya Zingiziwa. Shehe wa kata wa hapo unamjua? Anaitwa Sheikh Abubakar. Mimi mashehe wangu wa kata wote 102 ninawajua kwa majina yao Dar es Salaam hii. Ukitaja tu wewe unatoka kata gani na kutajia shehe wako wa huko. Si watu 102 tu. Nihifadhi misahafu nishinde kuhifadhi majina ya watu. Hiyo hapo ilikuwa kichwani inaitwa nini? Nijue kofia na hiyo hapo kanzu, simu nishinde kujua majina ya watu na kata zao. Oh. Nikamwambia basi anaitwa nani? Anaitwa Abubakar. Nikamwambia wewe muongo. Wewe nipe namba ya Abubakar niongee naye. Basi simu zao hazipatikani mpaka sasa hivi. Zimeisha. Wanataka kunipiga 76,000. Sawa sawa jamani. Haya. Hadithi inayofuata hapa tulikuwa tunaelezea neno marbua, Marbua. Kwamba haya maumbile haya yanaonyesha tabia za mtu kwa watu waliosoma hii mambo haya. Hata mtu akiwa mfupi je, tabia zake matata. Akiwa mrefu tabia zake vipi? Mpaka rangi hizi, mpaka macho, mpaka midomo. Sisi tunatizama tu mdomo huu, mdomo wa mjeuri. Mdomo huu hapa wa mtu anayependa kutukana. Mdomo huu wa mtu mvivu. Sawa? Na macho yako yanavyofunguka. Ndio maana ya kutaja hizi sifa. Sawa, Walidi wewe nikikuona tu. Wala usio na wasiwasi. Ukikaa na mimi nitakupa hivi. Inasaidia sana. Hasa ukiwa mlezi kama hivi mimi, inakusaidia kusaidia kuwalea wale watu ili upate kuwasamehe, upate kuwarekebisha. Sawa? Haya. Kaa chini ulale tena. Kwa hiyo Bara anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam marbu'an, ni mrefu wa walaqad ra'aituhu fi hullatin hamra. Sawa? Na nilimuona katika juba jekundu. Juba mnalijua? Juba ni ile nguo inayovaliwa juu ya nguo nyingine kama koti refu hivi. Sawa? Inaitwa hulla. Inaitwa hulla kwa Kiarabu. Ma raaitu shay'an qatta ahsanu minhu, sijapatapo kuona vazi zuri zaidi kuliko hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi. Sawa? Haya, Mtume alikuwa anavaa pia nguo nyekundu. Wa an Abi Juhaifa Wahab bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, mbele, raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi Makkah wa huwa bil abtahi, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka katika bonde la Abtah, Mina huko. Fi qubbatin hamraa min adamin, katika hema jekundu lililotengenezwa kwa matirio ya ngozi, mahema yale ya haji. Alimuona Mtume. Fakharaja Bilalun biwadhuihi, akatoka Bilali na maji yaliyobakishwa ya kutawadhia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaonyesha Mtume alitawadha kule ndani. Kisha maji yaliyobaki Bilali akatoka nayo nje ya lile hema. Sawa? Mnanielewa vizuri? Watu walivyomuona Bilali ametoka na maji yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayagombania, ili kupata baraka yale maji. Imeeleweka? Anahadithia Juhaifa, famin nadhihin, kuna waliopata matone tone, wanathi wana ili, na kuna waliopata mvuke tu yale maji wajipanguse. Nadhihin, mtu kapata matone, na ilin amepata mvuke tu yale maji ili apate kujipangusa. Kitanani cha kugombania yale maji ilikuwa sio kawaida. Sawa? Waligombania sana. Sawa? Kutabaruku.
Habari ya kutabaruku tumeeleza sana huko nyuma. Kwa hiyo sio vibaya kufanyaje? Kutabaruku na athari za watu wema, sio vibaya. Sawa eh? Kama tulivyoona tangu juzi huko jana, inarudi sana. Wasitukataze watu eh? Tena kwa kugombania kabisa eh? Basi fakharaja an-nabiyyu sallallahu, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi, na hali ya kuwa amejivalisha hullatun hamraa, juba jekundu, kaanni anzuru ila bayadhi saqahi, kana kwamba mimi hapa na hadithi haya na uona ule weupe wa miundi yake ya miguu. Sawa eh? Fatawadha, akatawadha, wa adhina Bilalun, sawa, na akaadhini Bilali. Faja'altu atatabba'u fahu, nikawa mimi nafatisha midomo yake Bilali, hahuna wa hahuna, huku na huku. Yakulu, anasema, yaminan wa shimalan, kulia na kushoto, hayya ala sala, hayya ala alfala, namtizama kwa maringo. Faja ndio Thumma, kisha baada ya adhana ile, rukizati lahu anaza, pakasimamishwa au pakakitwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kijifimbo kama kijimkuki hivi Fataqaddama, akatangulia mbele za watu, fasalla, akawaswalisha mbele, ndio Fasalla, akawaswalisha. Yamuru baina yadaihi, wanapita mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mbele ya kile kijifimbo, alkalbu, mbwa, walhimaru, na punda, la yumnau, hawazuiwi. Sawa eh? La yumnau, kisha mbele muttafaqun alayhi. Kuna jumla bali nikiuliza mbele najua kuna jumla kwenu hamna eh? Maana riwaya yangu mimi, thumma rukizat lahu anazatun fataqaddama fasalla dhuhra rak'atayn yamurru baina yadayhi alkalbu walhimaru la yumna'u thumma salla al-asra thumma lam yazal yusalli rak'atayn hatta raja'a fil madina. Najua hayo hamna, na kuna dalili huku nazo kuonyesha vitabu vyenu vya kisasa, hakuna yaliyokuwemo katika vitabu vyetu vya kizamani. Sawa eh? Imeeleweka hadithi? Hadithi inaonyesha kwamba mlango umekuja katika mlango wa mavazi, lakini ndani yake kuna vitu vingi sana. Sawa, ikiwemo kutabaruku, ikiwemo kuwekwa kifimbo mbele ya mwenye kuswali au kitu kuonyesha kwamba mtu akitaka kupita basi apite mbele ya fimbo, wala asipite katikati ya fimbo na mwenye kuswali, kama tunavyoona katika vitabu vyetu vya fiqh eh? Inaitwa sutratu almusalli, sutratul musalli. Mmesoma kule kwenye vitabu. Kwa hiyo mkiweka kile basi hata kama atapita mbwa, atapita punda, atapita mtu, la basa bi. Sawa? Na pia tumesoma kwamba kumbe ukishafika hayya ala swala, peleka mkono uso wako kulia, hayya ala fala kushoto. Sawa? Na uadhini na midomo yako inaonekana unaadhini kwa maringo, so kama maana kuna watu wanaadhini bwana, usikii maneno eh? Unasikia miisho tu. Wewe adhini tusikie kama Bilali hapa. Ile mmepata wapi adhana zile? Na la ilaha illa ya kuachia la ilaha illa ya mwisho. La ilaha illa Allah. Omar Bago. Hapo hata tarika ieleze hivyo. Azini neno maneno tusikie Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Allahu akbar, Allahu akbar. He na alifu zina tofauti. Sawa? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Vipi? Mnaanzaje? Ashhadu. Waadhini wengi nasikia wazi na a. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an nini? Shahadu bwana ni a.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Mbele ashhadu anna Muhammad, alafu unakaa katika waghunna miman thumma nunan wasammi kulla harfa ghunnatin. Sio ashhadu anna Muhammadar rasul. Ringa umo. Sawa? Haya, tunaendelea Sheikh Omar Bagwe. Al-anaza bi fathi nuni nahau al-ukaza, ni kijifimbo hivi, sawa? Haya. Wa an abi mbele wa an abi Rimthata Rifa'ata At-Taimi, At-Taimi sio Tamimi, At-Taimi ndio eh? Au kwenu Tamimi? Kuna kabila la Tamim na kuna kabila la Taim. Sawa eh? Taim hawa ni kabila la watu walikuwa wapole sana, wenye kujirudisha rudisha nyuma, wakupenda kujipeleka mbele, watu wa hewala. Moja katika sifa za kabila la Taim. Ndio hata bwana mmoja anasema wa yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Mambo yanamalizwa ikiwa watu wa Taim hawapo, na hata wakiwepo hawaulizwi katika vikao. Bwana wewe unasemaje? Unajua hatochangia chochote. Kwa hiyo hawakuona umuhimu wa kuwaalika. Ndio kama sisi sasa hivi hatuingii mabungeni, hatuingii popote, na mtu akiingia kwenye mabunge anaenda kuzungumzia ubwabwa tu. Mbunge umeingia hapo kwa ajili yetu sisi, hebu zungumzia kidogo na dini yetu, kwa sababu wewe miongoni mwa watu waliokupigia kura na sisi tumo, uje na maslahi pia ya kuangalia pande nyingine. Umeelewa mbunge? Rafiki yangu Babu Tale taiona sawa. Kwa an Abi Rimthata Rifa'ata At-Taimi radhiyallahu anhu qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemwona wapi? Wa alaihi thawbani akhdarani, na amevaa nguo mbili za kijani. Sawa. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi bi isnadi sahih. Nguo nyekundu ya kijani eh? Kule tumeona nyeupe, tukaona nyekundu, sasa tunaona haya. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimepoka hadithi kutoka kwa Jabir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala yauma fathi Maka, ameingia siku ya ushindi na kukombolewa Maka. Wa alaihi imama, na amevaa kilemba sauda cheusi. Haya, hapo kilemba cheusi, nguo nyeusi hiyo eh? Rawahu Muslim. Tunaendelea eh? Wa an Abi Sa'idi Amri ibn Huraith radhiyallahu anhu qala, amesema kaanni andhuru ila rasulillah, nakumbuka kana kwamba, ukiona kaanni andhuru ujue anaelezea kumbukumbu. Sawa sawa. Namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ala al-mimbar. Ipo ala al-mimbar kwenu hamna eh? Haya, kaanni andhuru ila rasulillahi wa alaihi imamatu sauda, nakumbuka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amevaa kilemba cheusi. Sawa. Qad arkha tarafaiha, ameziachia ncha mbili za kilemba kile, baina katfaihi, katikati ya mabega yake, yani ameteremsha ile mikia kwenda mabegani. Huku kuna mkia na huku kuna mkia, ndo staili ya uvaaji wa kilemba cha nani? Nyie mvai vilemba huwezi kujua hiyo kitu eh? Sawa. Rawahu Muslim. Sisi tunaangalia rangi eh? Wa fi riwayati lahu, ipo hiyo, na katika mapokezi yake Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio eh? Khataba nasa, aliwahutubia watu, wa alaihi imamatu sauda, na amevaa kilemba cheusi. Sawa. Omar Bago tena sunna hiyo eh? Wa an Aisha radhiyallahu anha, na imepokea hadithi kutoka mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qalat, amesema kufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alivishwa sanda Mtume sallallahu alaihi wasallam Fi thalathi athwabin, katika mashuka matatu. Mashuka bidhin, meupe, sahulia, yanayotokana na nchi ya Sahulia. Yani Sahulia ni kitongoji katika vitongoji vya Yemen. Ni kuonyesha material kama vifaa vipi Mchina huyo. Hiyo ngoma Uturuki hiyo. Hiyo unaona Uingereza hiyo. Si tunavaa nguo hivyo eh? Sasa hizi nguo hizi sanda ya Mtume ilikuwa inatokana na kitambaa, tumeelewana eh? Sahul qaryatun min al-Yaman. Hiyo yeye na teni ya nisba eh? Min kursufin, zilizotengenezwa kwa matirio ya pamba. Kursufin cotton, sawa eh? Kursufin cotton, sawa. Laisa fiha kamisun, haikuwemo katika sanda yake kanzu, wala imama, wala kilemba. Yani Mtume hawakumvisha kanzu wala hawakumpiga kilemba, kwa hadithi mapokezi ya Mama Aisha eh? Asuhulia bifathi as-sahulia bifathi sini wa dhammiha, inakuja asu na asa, sawa. Wa dhammiha wa dhammi alhai almuhmalataini, sawa eh? Thiyabun, hizo ni nguo, tunsabu ila sahulin, zinazonasibishwa katika mji wa Sahuli. Sahuli ni nini? Qaryatin bil Yaman, ni kitongoji kimoja huko Yemen. Wal kursuf alqutnu, kama tulivyosema eh? Wa anha, na kutoka kwake na Aisha huyo huyo ndio eh? Qalat, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata qadatin, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi moja, wa alaihi mirtun, na amevaa joho, murahalun, lenye kufumwa, min sha'rin, kutokana na manyoya, sawa eh? Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata ghadatin, asubuhi moja, maana siku moja alivaa hivyo eh? Wa alaihi mirtun, na amevaa joho, murahalun, lenye kufanya kufumwa, min sha'ri aswadi, na manyoya meusi. Hapa tunasoma vitu viwili eh? Material ya manyoya na rangi nyeusi. Almirtu bikasri almimi wa huwa kisaun, nalo ni vazi. Almurahal bilhai almuhmala ni nini? Huwa alladhi suratu rihali alibili, ni ile ambalo kwamba lina sura au picha au mfano wa masoji ya ngamia. Soji unajua ile tandiko analowekwa ngamia juu yake, sawa sawa, linaitwa sogi au soji. Wa hiya al-akwaru, nao ni wale ngamia wa safari, ngamia wa Haya, tumalize hadithi moja ya mwisho eh. Wa anil Mughira, hapo tunasema Mughirati kwa sababu ya alifu na lamu eh. Ibn Shu'ba radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata lailatin fi masirin, nilikuwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja katika safari zetu za usiku. Sawa eh? Sara amesafiri usiku, sawa eh? Akisema fi safarin, basi hiyo ujue mchana. Fi masirin, safari ya usiku. Kiarabu kiko hivyo bwana. Kabla hujaanza kutoa fatwa huko katika mitandao, tuelewane katika vocabulary za Kiarabu kwanza. Umeelewa Sharifu? Kwa hiyo hapa kuonyesha safari hii ilikuwa hata asingesema dhata lailatin, sawa? Akisema kuntu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi masirin, hiyo ni safari ya, hata asingesema dhata. Faqala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, amaaka maun, Mughira, unayo maji? Faqultu na'am, nikamwambia Mtume ndiyo ninayo maji. Fanazala an rahilatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka katika kipando chake. Famasha, akatembea, hatta tawara fi sawadi laili, mpaka akafichamana katika weusi wa usiku, yani akaingia katika giza totoro.
Ameshuka na yale maji akaenda namuona mpaka simuoni kutoka na giza. Maana ameenda kujistiri huko. Ukitaka kwenda haja maana yake ufanyaje? Ujistiri, sio kati kati ya watu unatoa kadhibi, unafanya shughuli kama tunavyoona. Juzi tulikuwa na Doto mwanangu huyu, tumetokea pale tumeona mtu kashuka kwenye daladala, kazungukia kwenye tairi la mwisho, anapiga vitu. Yaani choo chake ni lile kati kati ya Kariakoo. Naambia Doto mpige kofi huyu. Doto akaogopa. Nikamwambia basi mtizame jicho kali. Na mijitu kwa haya, aliona akamwambia ah, potezea mwanangu. Yaani anaambiwa Doto potezea, na Doto akapoteza. Kwenda haja tokomea, tumia hata kiza kikufiche tusikuone. Mmenielewa wanangu wa kisasa? Haya. Sawa eh? Wanangu wa kisasa. Hata tawara fi sawadi laili, mpaka akajificha katika uweusi wa usiku, maana katika kiza totoro. Thumma jaa, kisha akarudi. Umeelewa eh? Fa afraghtu alaihi min alidawati, nikammiminia maji kutoka katika kile kibirika. Sawa, idawa kibirika eh? Faghasala wajahu, akaosha uso wake. Wa alaihi jubbatun min sufi, na alikuwa amevaa juba la sufi. Sawa, hapo ndo mahali shahidi eh? Tunaelezea juba la sufi. Falam yastati an yukhrija dhira'aihi, hakuweza kuitoa mikono yake katika lile juba, minha ndio eh? Hata akhrajahuma min asfali, mpaka akaitolea kwa chini. Manake hakuweza kufanya hivi. Tumeelewa eh? Akajivua manake. Sawa? Min asfali aljuba. Faghasala dhira'aihi, akaosha mikono yake. Wa masaha bira'sihi, na akafuta kichwa chake. Thumma, kisha mimi ahawaitu, nikainama, lianzaa hufaihi, ili nimvue hofu zake, viatu vyake eh? Adabu hiyo, kumvua viatu shekhe wako mkubwa wako ni wala sio umwinyi na udikteta. Sisi tulifanya kazi hizo kuwa kama hii, unaona hii jambo hili, mimi nilikuwa nikimtawazisha Sheikh Muhammad Ayubu, afu baadaye nikawa namtawazisha sana Sheikh Muhammad Bakari baba yangu, namtawazisha. Wewe siku moja jitahidi naye unitawazishe, sio umwinyi, baraka. Nitakaa sana hapo. Sasa hivi nyewe mnafundishwa kuwadharau walimu. Mmemwona hapa sahaba anamfanyia haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sunna, Mtume hakumkataza, kwa lengo tu kwamba wewe mdogo, mimi mkubwa, mimi kiongozi wako, wewe nakuongoza, mimi mwalimu wako, wewe mwanafunzi wangu. Ndio hii. Unayo maji ninayo, nipe. Akampa huyo, akaenda, mimi nimebaki huko. Alivyorudi nikajua huyu bwana mkubwa anataka kufanyaje? Maneno haya anasema hapa Mughira huyo. Sawa eh? Haya. Akaosha uso wake, akawa hawezi kuvua juba lake mwenyewe, akalivuta kwa ndani hivi, akavua vizuri. Sawa? Kisha akapaka kichwa chake. Sasa kinachofuata zoezi ni kuosha nini? Miguu. Nikainama na mvua viatu. Mtume akamwambia sawa, faqala da'huma, viache. Fa inni, kwani hakika mimi, adkhaltuhuma tahirataini, nimevivaa hali ya kuwa viko tahara hivyo, kama tunavyoona katika nini fiqh, babul mashi ala khufaini eh? Ehe. Basi wamasaha alaihima, na akavipaka, akafuta juu ya zile hofu mbili. Tumeisoma na adabu hapa hapa eh? Sio vibaya kumvisha shekhe wako, baba yako, mzee wako viatu na kumvua viatu, ni sunna na ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayhi eh? Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, wa alaihi jubbatun shamia, na amevaa juba linalotoka Sham, dhayiqatul kummaini eh? Lenye kubana mikono, style hiyo, mikono yake ilikuwa membamba. Sham najua eh? Sham ni zile nchi za wapi? Syria, Lebanoni, huko ndo kunaitwa wapi? Sham, nchi kama tatu vile. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, Anna hadhihi alqadhiyatu, ndio kanat fi ghazwati Tabuk, kwamba kisa hiki au jambo hili lilitokea katika vita vya Tabuk. Vita vya tumalize hadithi moja. Babu istihbabi alqamis, mlango wa usunna wa kuvaa kanzu. Mlango wa usunna wa kuvaa. An Ummi Salamata radhiyallahu anha, imepokea hadithi kutoka kwa Ummu Salama, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qalat, amesema kana, lilikuwa ahabba thiyabi ila Rasulillah, vazi linalopendeza sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqamisu, kanzu. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Mtume alikuwa anapenda sana kuvaa kanzu, na kwa sababu ile tulioitaja kwenye kanzu, Kanzu ni nguo ambayo kwamba inastiri zaidi, inastiri yani inakamilisha maana halisi ya kujisitiri. Kwa mwanamume inaitwa kanzu, kwa mwanamke inaitwa gauni. Ndio hiyo hiyo kamis. Akivaa mwanamume inaitwa kanzu, mwanamke hiyo hiyo itaitwa. Kwa hiyo mwanamume sunna kuvaa kanzu, mwanamke sunna kuvaa gauni, kwa sababu ni nguo inayopelekea maana halisi ya kujisitiri. Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sawa? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nufa. Rabbana
أصلح لنا كل شرور
wa akhirra bir ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب
فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام
شرفاء
وعلى صحب المصابيح علما سري وأخفى مستجيب له. ربي ربي فهمنا علوما برسول الله واحلل عنا المشكلات. من هذا العلم
وذاكره
صلحت دنياه وآخرته، فأدم للعلم مذاكرة وحياة العلم مذاكرة وحياة القلب
مجالسه
وخراب القلب مهاجرة ويموت العلم إذا اندرست وعفت في الناس مدارسة ومياه العلم بأن طفأت نيران الجهل وعائلته كتابته وردت بدم الشهداء موازنته مزيته ارتفعت ودليل الخير ممارسته.
ومداد موازنة فالعلم ممارسة.
Mwenyezi